Sawa. Kuna nyingine hapa imewekwa kuhusiana na mwamuzi Ramadhani Kayoko ambaye pia ameweka rekodi ya kuwa mwamuzi ambaye amechezesha mechi za dabi hivi karibuni na kugawa kadi za njano 9. Na wakati tunamzungumzia Ramadhani Kayoko, pia mzee wa Jambia, taarifa kubwa mara baada ya kusubiri kwa muda. Leo tulikuwa na mjadala mkubwa sana kupitia upande wa redio kuhusiana na swala la mwamuzi. Kwa nini waamuzi wa mechi ya dabi wamecheleweshwa kutangazwa? Hatimaye wametangazwa hapa waamuzi ambao watakwenda kuchezesha dabi, na mwamuzi wa kati, mwamuzi wa mpira, mwamuzi wa boli ni Ramadhani Kayoko ambaye amepewa jukumu la kwenda kuzisimamia na kuzitafsiri sheria 17 za soka.
Nikajua tumepiga nje kwa sababu kwenye redio nilimtaja Kayoko.
Ulimtaja Kayoko eh? Uko sawa sawa.
Sasa nilikuwa nakusikilizia nikajua bwana pepa limebadilishwa.
Labda umeenda chocho hivi.
Tumepiga nje.
Chocho halijabadilishwa, limebaki kama ulivyolitaja. Kwa hiyo Ramadhani Kayoko ndo mwamuzi wa kati akisaidiwa na Kasimu Mpanga kutokea Dar es Salaam, Mohamed Mkono kutokea Tanga pamoja naye Tatu Malogo. Hawa ndio ambao mzee wa Jambia Kutokea Tanga pia, mtoto wa Tanga pia huyu, watakwenda kuzitafsiri sheria 17, lakini rekodi ambayo yuko nayo hapa pia Kayoko ni kuweza kutoa kadi za njano 9.
Kutoka Tanga pia.
Yaani Kayoko ukimbugudhi tu, yeye swala la kutoa kadi hivi sio shida zake.
Kama njugu. Wanasema ni no nonsense referee. Yani ukizingua tu yeye anazungumza na kadi.
Kabisa. Na jicho akiwa amelitoa kweli kweli.
Jicho akiwa amelitoa hivi anatukumbusha mwamuzi mwandamizi ambaye kwa sasa ni mkuu wa ile nini kamati ya waamuzi ya FIFA. Yeye ndo mkuu pale, Pierluigi Collina.
Ndiyo, of course Collina.
Na wakati Kayoko ukimsikiza anahojiwa, of course Pierluigi ni role model wake.
Akimtoa jicho hataki masihara.
Pierluigi Collina. Ndio maana ukimwona Kayoko akichezesha lazima macho hayatoe kama Collina mwenyewe alivyokuwa anatoa, afu mkali.
Sahihi. Mkali sana.
Ukisema sema anatoka kabisa, hataki masiala, njano iko juu kama tai.
Kabisa.
Uelewa?
Yeah. Kwa kiasi gani atakwenda kuzimudu of course dakika 90 za Kariakoo Derby.
Yes, kwa hiyo
Amezichezesha sana hizi pressure pia anazifahamu kwa upande wake.
Ya, amezichezesha na uzoefu anao. Kwa hiyo tunategemea tu kwamba atakuwa na control, atakuwa na control kubwa ya hii mechi ambayo pressure yake ni kubwa, kwa sababu unajua kwa hulka ya Kayoko ya sometimes unajua tunasema kuna sheria 17, lakini kuna sheria ambayo mara nyingi huwa hatuizungumzi, sheria ya busara
Okay.
ambayo tunasema sasa hii ni sheria namba 18 ambayo kwenye vitabu haipo, lakini ni sheria ambayo waamuzi huwa wanafundishwa.
wanaitumia,
Haipo kwenye sheria 17 za FIFA, lakini waamuzi kwamba sio nyakati zote wewe ni kadi tu, kadi tu utaharibu mechi.
wanafundishwa Ndio, mechi itakosa ladha.
Si ndio? Yes, yani mapema tu sui Simba sui Yanga umeshatoa kadi nyekundu, hakuna dabi hapo.
Ananikumbusha dabi ile ya Jonas Mkude, anapewa kadi nyekundu ile mapema. Mashabiki wa Simba wanashindwa kuhimili, vunja vunja viti Benjamin Mkapa.
Yes.
So vitu kama hivyo, na mechi ilikuwa mapema mapema ile kadi nyekundu.
Uelewa? Yes, kwa hiyo Kayoko ana hiyo. Umeelewa? Yeye anajidefend zaidi na kadi.
Yeah.
Hata labda kwenye tukio ambalo labda lilihitaji tu busara au kuzungumza na mtu kwanza, kwa sababu unajua mechi ya dabi kama hii sometimes munkari ya wachezaji inakuwa iko juu, na ndio maana mwamuzi anapaswa kufahamu mapema, si ndio? Kwamba yeye anaenda kuchezesha dabi. Akishajua kwamba yeye ndo anaenda kuchezesha dabi, lazima astadi vikosi vyote viwili, si ndio? Astadi aina ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye vikosi vyote viwili, tabia za mchezaji mmoja mmoja, si ndio? Lazima ajue kwamba bwana, mzee wetu Khalid Aucho dakika 0 tu.
Nitaka nimtaje Aucho umeniwahi.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yes, kwa hiyo lazima mjue huyu ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo sio ya kwanza tu unatoa njano mechi mapema, maanake utampa kadi nyekundu Aucho.
Yeah. Shughuli itaisha. Kabisa.
So lazima kwanza uzungumze naye, si ndio? Muonye mara kwanza, mwambie bwana, hii ya kwanza, Lakini sasa inategemea pia na faulu ambayo amefanya, si ndio? Kuna aina ya faulu ambayo inaweza tu ndo hiyo hiyo mtu akachukua umeme akaenda nje, lakini kuna zile ambazo za kuzungumza naye kwanza, bwana, hii ni ya kwanza,
Tulia.
tuliza munkali shehe, si ndio? Bwana, hii ni ya mwisho. Yaani mwambie bwana, na unamwambia bwana, kwa faulo hii ulistahili nikupe kadi ya njano kwa sababu hii offense ni ya kadi ya njano, si ndio?
Ne.
Lakini kwa sababu ya nature ya mchezo na sitaki kuharibu mechi yangu bwana, tuliza munkali, ya kwanza, ya pili, bwana, hii ni ya mwisho, ya tatu,
Anaonyeshewa.
umeelewa? Kwa hiyo tunamuomba Kayoko aende akafuate sheria 17, lakini kuna hiyo sheria namba 18, lazima aulinde mchezo wake, lazima ailinde dabi, kwa sababu hatutaki kuja hapa Jumatatu, si ndio?
Ndio.
Tunazungumza kuhusiana na dabi, hatuzungumzi ufundi wa Fadlu ameshinda wapi, Gamondi ameshinda wapi, au kila mtu ameshindwa wapi. Tunazungumza Kayoko. Maana unajua sometimes nao waamuzi anapenda kutrend. Yaani baada ya mechi tu tutakuzungumza wewe tu. Shehe Kayoko, turuhusu baada ya mechi ambao wanapaswa kutrend, watrendi wachezaji, wapige kazi kubwa, watrendi na makocha. Tafadhali Shehe Kayoko atusaidie kwenye hilo.
Chonde chonde.
Chonde chonde.
Sawa, mzee wa Jambia, ushauri mzuri, na bila shaka Ramadhani Kayoko anaitazama namba 10 atakuwa ameusikia na atakwenda kuufuata kuelekea mechi ya hapo kesho.
Yeah.